Dingy pathways and open sewer define the living environs in the country's largest informal settlements. But amidst the now rusted corrugated iron sheet structure looms a beacon of hope. Modern housing units that threaten to annex the very fabric on which a slum is defined. The heavily subsided apartments provide the formalized services that slums lack, like water, sanitation and electricity. And this is the place Mary Wanjiru and her family now happily calls home.
Nimesheji na nikafurahia. Kwanza hii tumjukuu twangu ndio tunafurahi sana. Tunaenda pale tunafungulia maji pale juu, tunasema haki tujai kuoga na hii maji. Wanafungulia, wanaoga, wanaenda kwa ile choo wanasema tuko tunalipa shilingi 5 ya choo, sasa tulipi.
Living in a two-bedroomed house, Mary is expected to part with 7,500 shillings every month to service the mortgage for this house. And this, she says, is possible due to her saving culture.
Na mimi nikashukuru Mungu kwa sababu sikuenda kuuza nyumba hiyo ati ndio nipate chakula. Nilikubali kusave. Nikasave kama maskini na nikajichukulia nyumba yangu ile imenitosha. Na hii ndio inatosha mkono wangu, pesa yangu ile ninapata kwa githeri.
This good cheer was also shared by her neighbors Elijah Kasera and Stephen Muhogo, who speak volumes of their transformative life in the baptized Canaan Estate.
Serikali imetusaidia, manake nyumba hizi na zile tulikuwa na hizi iko tofauti, na tunakuwa na maisha mzuri, manake unaona wametengeneza. Watoto unaona wanafurahia, hawana vumbi, wanachezea environment mzuri sana. Na mbeleni watoto ukiwaangalia wangekuwa vumbi, so hapa tunafurahia.
Tunataka hii maisha iendelee, na wale wajaingilia kwa mradi kama hii, hata kama unauza mboga, weka kidogo kidogo, weka kwa mradi alafu kae vizuri. Kukaa kwa kijiji alafu unakuwa na flying toilet, vitu kama hiyo si mzuri.
And just like the biblical Esau who sold his birthright to his twin brother Jacob for a bowl of lentil stew, there is an emerging new trend where Kibera pessimists are getting into deals with benefactors who promise to pay the deposit and subsequent installments in exchange for the houses.
There is any way that the government on their national houses can help people, they can assist those who have not get the houses. And even now, if they do follow up, they will get many, many people who are staying here, those are not the beneficiaries.
Jack, who requested for anonymity, is one such individual. Citing financial constraints, Jack rented out his flat at a subsidized rate and moved back to the slum with extra money in his pocket.
Kozi huko ni expert, lakini walikuwa wanatuambia aje, hii ni mradi ya slums upgrading, unaona? Lakini sasa imefika time tunaambiwa kumeandikia vitu mingi, maji, sijui stima, sijui nini, naona? Sasa inabidi hata unafika mahali pako una surrender.
This wave has seen Nairobi's middle class swooping in the area in search for affordable housing, leaving most residents decrying of bribery that dictates a great deal of life in Kenya.
Umeona Prado imepita hapa, Mercedes Benz iko hapo, na sisi during that, hata ukiangalia wenye wako bado hii upande wenye hajabomolewa, huwezi pata magari kama hizi zenye zinaingia ha. Kwa hivyo what is going on here ni corruption, ambapo kama inawezekana serikali yenyewe itusaidie, unaona.
And even as the government vision to eradicate slums in the country and resettle at least 9 million slum dwellers remains a pipe dream to some, many are now urging the government to adopt sustainable approaches in the slum upgrading projects. While the government's efforts to provide decent housing to residents of Soweto East is commendable, questions continue to be raised on the success of this project in terms of benefiting the slum dwellers. For Ebru TV, I'm Dinah Matengo at Soweto East.